Mtazamaji wa DTV, kwa mara nyingine tena tumekuja katika magereza hii ya hapa Segerea. Ambavyo tuliahidi wiki iliyopita kwamba tutaleta futari. Wakati huu futari ni kama unavyoiona imeletwa, na viongozi watazungumza, wataeleza hii hapa, lakini pia watatoa wito kwa jamii, kwa nini tunapaswa kuhakikisha tunawasaidia ndugu zetu ambao wapo katika hizi magereza, kwa sababu tunaambiwa kwamba katika maeneo ya gerezani sio kwamba watu wamekuja kuteswa, hapana, ila tu wamekuja kujifunza, na wanajifunza mambo mengi, wanajifunza namna ya ulimwengu ulivyo, lakini pia wanajifunza kufahamu kwamba ipo watakufa nao kama sisi tulivyo kawaida tutakufa, na kuna siku moja tutakutana na heri zetu ambazo tumezichuma huko mbele ya akhera. Kwa hivyo moja kwa moja nizungumze na moja kati ya viongozi ambao wameleta mzigo huu ambao ni iftari, watatuambia ni nini na nini ambacho kipo humu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, watazamaji kwanza wataka wafahamu wewe ni nani?
Naitwa Sheikh Ramadhani Muhammad Idi, mimi ni mwenyekiti wa Al Khairati Foundation.
Naam, wiki iliyopita tulishuhudia mlileta tende pamoja na maji, lakini ikatolewa ahadi na moja kati ya wajumbe akasema kwamba tutaleta iftar wakati mwezi utakapoandama na watu watakapoanza kufunga. Labda ungetuambia leo mmeleta nini na nini?
Barakallahu lak. Tumetekeleza ahadi yetu. Leo tumeleta mchele kilo 100, maharage kilo 100, tambi kilo 25, sukari kilo 20 na ndoo hizi kwa ajili ya kuwekea vyakula na mfano wake.
Naam.
Na mafuta lita.
Naam. Kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba inakuwaje, kuna urahisi gani mpaka nyinyi mnafanikiwa kufika katika maeneo haya ya magereza, maana sio hapa tu, hadi maeneo ya Ukonga kule na kwingineko.
Kufika magereza, kwanza magereza ni chuo cha mafunzo kwa sisi wa Tanzania. Walioko gerezani wamekuja kujifunza au wamekuja kufunzwa ili wakirudi uraiani warudi wakiwa na tabia njema. Na sisi ambao tupo uraiani tuna haki ya kutoa huduma, kuwasaidia, na hii ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuistawisha jamii ya Watanzania.
Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikia mwenyekiti ameeleza ni kwa nini wameleta iftari hii, lakini kikubwa pia amekukumbusha hata wewe ambaye upo nyumbani wakati huu kwamba ukiwa na chochote, haijalishi ni kidogo kiasi gani, kwa sababu tunaambiwa kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakuna dogo. Na labda ungetoa wito kwa Watanzania juu ya hawa ndugu zetu ambao wako huko.
Wito wangu kwa Watanzania kwanza ni kuwaangalia hawa ambao wapo magerezani, kwa mtu mwenye chakula, hata nguo, lakini hata kuna wafungwa ambao wanamaliza muda wao, hawa wanatakiwa wasaidiwe vile vile wanaporudi uraiani kwenda kuanza maisha mapya. Kwa hiyo wale watu wa kheri wanaopenda kheri wazilete kheri kwa hawa watu, tutakuwa tumetoa mchango mkubwa kwa taifa letu na jamii ya Watanzania kwa ujumla.
Basi nikushukuru sana. Mtazamaji, bila shaka umeweza kufahamu mengi ambayo ameeleza mwenyekiti, lakini tutazungumza na mwenyeji wetu sasa ambaye atapokea mzigo huu. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa SSP Hamida Musa Matimba, ni mkuu wa sehemu ya wanawake. Kiukweli tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki, hasa katika kipindi hiki cha funga kwa kutukumbuka. Na sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya muda kutakuwa na mwezi wa Kwaresma. Kwa hiyo jamii yote itakuwa katika ibada. Kwa hiyo ni kipindi kizuri kwa sisi kama magereza, tunafurahi kwa sababu ni mwezi ambao watu wetu tunaowatunza, nikimaanisha wanafunzi tunaowatunza wafungwa na mahabusu, ni kipindi kizuri, kipindi cha wao kujitafakari. Kila mtu anatafakari alikosea wapi, Na kumuomba sana Mungu asamehe pale alipokosea. Na tuna imani kwa tunavyowafundisha wakitoka watakuwa raia wema kabisa. Tunawashukuru kwa kuja, asanteni sana. Wanafarijika sana kiukweli kupata futari kutoka kwa jamaa zao, wanaona jamii haijawatenga. Kwa hiyo tunaomba isiwe mwisho, muendelee kuwaona. Karibuni sana.
Haya, asante sana. Bila shaka huu ujumbe ni kwa Watanzania wote ambao mpo majumbani. Tupo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na muda si mrefu watu wataingia katika Kwaresma. Kwa hivyo ni muda wa kutumia Watanzania katika kuwasaidia wenzetu ambao wapo katika magereza mbalimbali hapa nchini Tanzania. Chochote ambacho unacho basi unaweza ukakipeleka moja kwa moja, lakini pia hata kupitia DTV, kupitia namba yetu hapo unaweza ukawasiliana nasi ukatuambia, bwana, mimi nahitaji kwenda Segerea, nahitaji kwenda Ukonga, nahitaji kwenda wapi, basi tutaambatana na wewe, tutakupeleka ama tutaenda wote, ama tutakuwa hata na taasisi mojawapo ambazo zinafanya utaratibu huu wa kupeleka ama wa kuleta vyakula pamoja na misaada mbalimbali ambayo wanaitumia wenzetu ambao wapo humu katika hizi magereza. Mtazamaji wa DTV, mara hii tumefika katika gereza la Ukonga baada ya kuwapa futari wenzetu wa kule Segerea, na wakati huu nao ni futari kama ambapo unaiona ni kwa ajili ya kuwapa ndugu zetu wafungwa wa hapa Ukonga, na tukishatoka hapa tutaenda Keko, tutaenda kuwapa nao kule, lakini pia hii ni kupitia taasisi ya Al Khairati ambao ndio wamefadhili futari hii. Basi endelea kuwa nasi, tutaendelea kukujuza kile ambacho kinajiri katika utoaji wa futari hii. Lakini pia ni kusihi mtazamaji, ukiwa na chochote basi tembelea katika magereza haya ili uwapatie chochote kidogo ulichokuwa nacho, kwani kwa Mwenyezi Mungu hakuna jambo dogo, kila kitu ambacho utakitoa Mwenyezi Mungu atakulipa. Basi endelea kuwa nasi. Na mtazamaji, na hapa tumefika katika gereza la Keko. Tumetoka Segerea tukaelekea Ukonga na wakati huu tumefika hapa Keko kuletea futari wenzetu walioko humu ndani wafungwa, na tumegawa kule Segerea pamoja na Ukonga, na wakati huu pia tumefika hapa Keko. Labda kwa niaba ya uongozi wa hapa watatoa shukrani.
Kwa niaba ya mkuu wa gereza Keko, mimi nilioko mbele yenu hapa naongea naitwa ASP Maleko. Nimemwakilisha mkuu wa gereza kwa sababu ana majukumu mengine. Napenda kutoa shukurani nyingi kwa vitu mlivyotuletea kwa ajili ya kuungana na wenzenu walioko huku ndani ambao wanaendelea na mfungo wa Ramadhani. Tunajua kuwa hawana chochote kwa sababu wako ndani wamezuiliwa, lakini nyie mmeguswa mkaona mlete angalau vitu vichache ili kuja kuungana nao katika kipindi hiki kigumu cha mfungo. Tunatoa kwa niaba ya jeshi la magereza, tunatoa shukurani nyingi kwa mlivyoguswa na kuweza kulitembelea gereza hili ili kuungana na hawa wahalifu walioko huku ndani ambao nao wamehitimisha imani yao ya Kiislamu ya kuungana na pamoja na nyie kwa ajili ya mfungo wa Ramadhani unaoendelea. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu arudishie pale mlikotoa, na wakati mwingine msisite kuja tena kutoa huduma kama hii mlioitoa, kwa sababu mahitaji bado ni mengi na yanahitaji msaada kutoka kwenu. Asanteni.
Naam, shukrani sana kwa niaba, na moja kwa moja labda tuzungumze pia na uongozi wa Al Khairat ambao ndio wahusika wakuu wa kuleta futari hii hapa katika Keko.
Asante sana. Mimi nisiwe na mengi ya kuzungumza. Kama tulivyowajuza, ziara yetu imeanzia gereza la Segerea, tumekabidhi iftari, Ukonga tumekabidhi iftari, na tunamalizia ziara yetu hapa gereza la Keko. Tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tunapewa na viongozi wote wa wakuu wa magereza yote. Kila tulipokwenda tumepata ushirikiano mzuri sana. Yote hii pia ni kuunga juhudi mkono kwa mama yetu Mama Samia Suluhu ili kwamba aone sisi tuko pamoja na yeye katika zoezi hili. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, basi ni kama hivyo tumehitimisha ziara hii. Mimi naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote na usisahau kuwa nasi bila kusahau kulike, comment na kusubscribe channel yetu hii. Endelea kuwa nasi wakati wote.